Yacouba anarudi Yanga dirisha dogo. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Mbukinabe YACOUBA SOGNE yupo fiti na muda wowote kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi atamuingiza kikosini katika dirisha dogo msimu huu. Usajili wa dirisha dogo unatarajiwa kufunguliwa Disemba mwaka huu. Kiungo huyo aliondolewa katika kikosi hicho katika usajili wa msimu huu ili kupisha wachezaji wengine wa kigeni. Akizungumza na Champion, Nabi alisema kiungo huyo ameanza kufanya mazoezi magumu na wachezaji wenzake sambamba na kucheza michezo ya kirafiki. Na nukuu hapa alichokizungumza. Yacouba amepona majeraha yake kwa 100%. Kilichobakia ni kumuingiza katika mipango yangu ya dirisha dogo. Yupo kambini tangu tulipoanza pre-season akifanya mazoezi mepesi kabla ya hivi karibuni kuanza magumu yeye pamoja na wachezaji wenzake. Hivyo wanayanga watarajie kumuona mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa, kwani yupo katika mipango yangu ya msimu huu, alisema Nasreddine Nabi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kukomenti. Phiri Mayele wafunika mbaya. Kama kuna wachezaji waliong'ara kabla ya pambano la watani wa jadi, basi ni kinara wa mabao wa Simba Moses Phiri na Fiston Mayele wa Yanga walioteka uwanja wa Benjamin Mkapa. Masta hao majina yao ndiyo yaliyotajwa na kutawala mapema kwa mashabiki kutambiana nani mkali na baadhi kuwatabiria kufanya makubwa kwenye pambano hilo la 109 la ligi kuu bara kwa timu hizo tangu mwaka 1965. Licha ya timu hizo kuwa na wakali wengine, lakini Phiri na Mayele ndio waliongoza kutajwa kwenye mijadala, huku kila shabiki akimtabiria mchezaji wake kucheka na nyavu kama ilivyo kawaida kwa wawili hao. Phiri aliyecheza dabi yake ya kwanza baada ya awali kuikosa ile ya Ngao ya Jamii ya Agosti 13 mwaka huu na Simba kufungwa mabao 2-1, amekuwa kwenye kiwango kizuri chini ya kocha Juma Mgunda, huku akifunga mabao 4 ya ligi kuu bara hadi sasa. Hata hivyo, Mayele ndiye alionekana tishio zaidi kwa Simba, kwani aliwafunga mabao 2 kwenye ushindi wa mabao 2-1 katika Ngao ya Jamii. Mayele ametupia mabao 3 kwenye ligi kuu bara akifukuzia rekodi yake ya msimu uliopita alipofunga mabao 16 nyuma ya kinara George Mpole wa Geita Gold aliyemaliza na mabao 17. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kukomenti.